Kama ni nini? Ni 40. Ukikuta mtu gani, ukikuta mtu gani, ukikuta mtu gani. Hiyo msiione hivyo. Tena Allah amemjalia yule aliyeitunga. Jina lake anaitwa nani? Nawawi sio jina lake. Sio jina lake. Nawawi ni jina la mji. Kwao kunaitwa Nawa. Kwao kunaitwa Nawa. Si unasikia 40 Nawawia. Zipo 40 kibao. Ndio maana hii ikaitwa na Nawawia. Ujue kwamba sio 40 zile. Ni ipi? Ya yule jamaa wa Nawa. Tunaelewana jamani? Hivyo mlikuwa mnajua kwamba 40 zipo nyingi. Hizo ndio tamwidi ambazo naomba watu wafanye. Mimi nitapiga tamwidi leo, nitapiga tamwidi inshallah taala. Sababu kitabu watu wamekitohoa sana. Hakikupewa uzito. Tuanze tamwidi kabisa 40 Nawawi sasa hivi. Ni kwamba kuna hadithi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi yenyewe sanadi zake zina matatizo. Tunaelewana? Lakini Rasuli anasema yeyote ataihifadhisha. Tunaelewana? Hadithi 40 akizihifadhisha, sio akihifadhi yeye, akizihifadhisha anafufuliwa kesho kiamani. Tunaelewana? Katika kundi la maulama baada ya rusuli. Tumeelewana? Anachomoza hivi. Iweje? Utajisikia vipi kwamba kesho kiamani baada ya rasuli pa anachomoka nani? Bifakia. Utajisikia vipi? Tizama baina yako na rasuli kuna miaka mingapi? Afufuliwa pa unakuja wewe. Hadithi ndio ilivyozungumza. Ataihifadhisha, sio kuhifadhi yeye. Amehifadhisha ngapi? 40. Kuhusu nini? Lakini ziwe ni 40 mutahasisa, kuhusu jambo miongoni mwa mambo, sio 40 mutafarika. Tunaelewana? Mutafarika yani maudhui tofauti. Tunaelewana? Iwe ndani ya maudhui hii moja. Mmenipata? Kesho anafufuliwa kiamani ndani ya kundi la maulama baada ya rasuli. Hii hadithi maulama wamechuana sasa. Kila mmoja anazikushanya hadithi ngapi? 40 kwenye fani. Tumeelewana? Na mwingine anazikushanya 40 sio ndani ya fani moja, lakini ndani ya masala moja. Ndio maana 40 ni kibao sana. Hizo ni tamwili za watu kufanya. Watu wajue hii 40 Nawawia chanzo chake nini? Ni nini? 40 ni kibao sana. Kuna wengine ametunga 40 zinahusu ndoa tu. Vipi rasuli ndoani kule ilikuwa? Mwingine 40 anatunga vipi rasuli alipiga mswaki. Sijui mnanipata. Yeye akakaa, huyu Nawawi akakaa akatunga 40. Alivyotunga ile 40 yake inafika uwanjani tu hivi, maulama wote wa enzi zake vichwa chini, wakasema huyu tena basi, huyu tusizungumze lolote. Na hadithi zenyewe sio 40, ni ngapi?
40 na 50.
Eh?
50.
Sio 50. Ni 42. Za Nawawi ni 42. Tunaelewana? Za 50 ni za Ibn Rajab Hanbali. Watu waliserenda kile kitabu mnachokiona hicho. Kinafika uwanjani pa watu wote wakaserenda vitabu vyote, Bukhari, Muslimu, tumeelewana?
Vikawekwa maktaba, kikasomeshwa hicho tu. Hakuambia watu wafanye nini? Wakisomesha. Kwa nini kikasomeshwa hicho? Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, idha ahabba Allahu abdan, malizia, nada Jibrila. Mwenyezi Mungu anavyompenda mja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya nini? Anamuita nani? Jibril. Ya Jibrilu, ewe Jibrilu, inni uhibbu fulanan, tambua Jibrili kwamba mimi nampenda fulani. Fa ahibba, basi na wewe fanya nini? Mpende. Soma yunadi Jibril fi ahli sama. Alafu Jibril anafanya anawaita ahlu sama. Tafsiri yake utasema nini?
Wanaita malaika.
Ahlu sama, tafsiri yake utasema nini?
Wanaita malaika wengine.
Vipi?
Watu wa mbinguni.
Sio watu wa mbinguni. Mbinguni hakuna watu. Tumeelewana? Viumbe wa mbinguni. Nimeulizia hii sababu kuna kitu tunakiandaa, ni tamhidi za nini? Za usulu tafsiri kule. Tumeelewana? Tamhidi za usul, sababu watu wamezoea ahlu wanasema ni watu. Tumeelewana? Mbinguni hakuna nini? Hakuna watu. Fayunadi Jibril fi ahli sama, ya ahla samai, enyi viumbe mlioko wapi? Mbinguni. Inna Allaha yuhibbu fulanan, tambueni kwamba nini? Allah subhanahu wa ta'ala anampenda fulani. Faahibuhu, na nyinyi nini? Mpendeni. Fayuhibbunahu ahlu sama, watu wa mbinguni nao wanafanya wanampenda. Hadithi naenda, summa yuktab lahu alqabul fi dunya. Tumeelewana? Baada ya watu wa mbinguni kufanya kumpenda, yuktab lahu alqabul, na nyingine yuktab lahu alqauli fi dunya. Halafu Allah anajalia power inatoka wapi? Kwake. Watu wa mbinguni hapa wafanye nini? Waserende. Hamkuona nyie jamani mazishi ya Sheikh Nasr Bachu? Ile halaiki imetoka wapi nyie watu? Au mnasahau kwamba alikuwa anatukanwa jamani? Sijui kama tupo. Yupi aliyefariki hapa ikawa namna hii? Nielezeni. Naomba jawabu.
Kuna.
Imamu Nawawi kaandika kitabu, tumeelewana? Kinafika sokoni watu wote saluti na nyuso chini mpaka leo, mpaka kesho kutwa kinaenda kinafanya kinasomeshwa. 40 Nawawia. Unaona Allah anawapatia watu. Pata sasa habari ya huyu Nawawi ni nani? Anaitwa nani jina lake? Haya, moja ametunga na kitabu chengine gani? Ma kwa jahazi pako ma katunga Riyadh Swalina. Tumeelewana? Riyadh Swalina ni ya kwake. Hebu tizama Riyadh Swalina ilivyo mikononi mwa watu duniani. Tumeelewana? Piga doria ndani ya majumba ya Waislamu, kila ndani ya nyumba 7 zipo Riyadh Swalina 3. Tumeelewana? Kila ndani ya nyumba 7 zipo Riyadh Swalina 3. Nani huyu? Imam Nawawi. Amesherehesha sherehe ya nani? Ya Muslimu. Tumeelewana? Imam Nawawi amefanya. Jina lake anaitwa Yahya bin Sharaf. Jina lake anaitwa nani? Yahya bin Sharaf ndio jina lake.
Yahya bin Sharaf wanampatia laqab, ana kunia na laqab. Kunia yake anaitwa Abu Zakaria. Kunia yake anaitwa nani? Abu Zakaria. Lakini usije ukafikiria kwamba alizaa Zakaria, tumeelewana? Walimpatia hili jina sababu yeye anaitwa nani? Yahya, au sio? Babake Yahya nani?
Zakaria.
Zakaria. Tupo pamoja? Hiyo ndio kunia yake. Lakabu yake anaitwa Muhyudin. Muhyudin. Lakini jina la Muhyudin alilikataa. Tumeelewana? Alikataa, alikuwa hataki watu wamuite. Nini maana Muhyudin? Mwenye kuhuisha dini. Akasema mimi nimehuisha dini gani? Ilikuwa imefarikiwa. Tumeelewana jamani? Lakini kwa ibada zake na vitendo vyake ndio watu wakasema nini? Amehuisha dini. Hiyo 40, hiyo hicho kitabu 40, tumeelewana? Ndio kilichosababisha wamuite nani? Amehuisha dini. Sababu kilileta mabadiliko ndani ya jamii kuliko unavyofikiria wewe. Hichi kitabu ambacho tunakiona hivi kilaini kilileta mabadiliko na mapinduzi makubwa ndani ya jamii. Maana Allah alimjalia amekushanya ahadithi ambazo kwamba unashindwa kuziita ni za fikihi, tumeelewana? Unashindwa kuziita ni za usuli, unashindwa kuziita ni za akida, tumeelewana? Si nimekueleza ukikukuta mtu wa akida anakisomesha utafikiria sicho. Ukimkuta mtu wa usuli anakisomesha utafikiria si. Tumeelewana? Kila fani kimekushanya hizo hizo hadithi. Huyu ataogelea hivi, ataogelea hivi, ataogelea ni zile zile. Unaenda mkuta mwingine anaogelea kingine, ndio maana wakamuita nani? Muhyiddin. Ilileta mapinduzi ndani ya umma wa Kiislamu hicho kitabu hicho. Kilipandisha imani za watu, kiliwafanya watu wawe mafukaha, kiliwafanya watu wawe ni mausuliyun, kiliwafanya watu wawe ni kiliwafanya. Aliogopa hilo jina akasema kuitwa Muhyiddin naogopa. Kwa nini anaogopa? Si mnajua kina Lata au vipi? Kina Nasra. Tumeelewana? Aogopa kuna siku atafanya atakufa, watu wakafanya
Watamwabudu.
ukimuita Muhyiddin siku hiyo anakula kwako, utakiona. Na watu hawakufanya, hawakusita mpaka leo, lakini alikuwa hataki. Habari zake ni nzito, tumezileta ikhtisar. Leo tupo katika ni pahala pazito hapa tulipo. Tupo kwenye nini? Aksamli ilmu. Na kuomba usijefikiria mimi na wewe kwamba islahi itapatikana kama tutajiweka mbali na nini? Na takwa. Haipatikani islahi. Huyu alifikia hatua ya kuwabadilisha watu huyu kwa takwa. Wakati alikuwa ni kijana mdogo, wenziwe wanacheza boli, yeye yupo wapi? Msafuni. Mpaka alipatwa na matatizo sana kwao hapo na wao. Wakimkuta njiani, wakimkuta na msahafu wanamstahi. Wakimkuta njiani, tumeelewana, wanamzinga asipite. Tunaenda naye viwanja vya Mnazi Mmoja, mpeni boli naye. Mpeni boli, hamna kusikia chochote hapa. Asifike darajani huyo, wanamzinga njia yote. Darajani, soko Mogo kule, tumeelewana jamani? Alia lia, anasema lia lia unapotaka, lakini boli ya kwako hii. Kila mmoja na boli yake.
Mtihani aliupata katika jamii yake yule kijana. Ikatokeza siku moja, ana umri wa miaka 17. Ilikuwa ni Ramadhani, wamelala, akashtuka nyumba imewaka mwanga si wa kawaida kuliko huu umeme. Mustashirikini walipata hizo habari, tumeelewana? Walipeleka habari huko, jamaa wakaenda kufanya research ya nini? Ya kuwasha majumba. Aliogopa. Walikuwa wamelala na babake. Ilikuwa ni Ramadhani, si mnajua tena Ramadhani watu wanasubiria daku na nini, vitanda vinakimbiwa. Amelala na babake ukumbini hapo. Kamwamsha, baba baba baba. Baba, nyumba nyumba nyumba. Baba mtu anaamka, hajaona chochote. Akaendelea, baba baba baba, haoni kitu. Watu wote ndani ya nyumba wakafanya, wakaamka kwa kelele anazofanya, anazozipiga. Wanaamka, anamueleza hatuoni kitu. Yeye anawaeleza mwanga ninauona mie hapa, hatuoni kitu. Tupo. Baba mtu akaja akatizama, leo ni 27 Ramadhani. Kasema Lailatul Qadri, kijana amefanya ameidiriki. Lailatul Qadri si tunaijua? Baba mtu akaachia ngazi. Ni Lailatul Qadri basi. Baba mtu kafungua kiduka hivi, kamuweka Yahya anafanya auza. Yahya ukifika pale dukani, chumvi ile shilingi ngapi? Sijui bebe la mtoto, tumeelewana? Yupo aogelea, hana habari kwamba kuna mtu anafanya, anauliza bei. Akatokeza babu mmoja akamwambia baba mtu, akasema, baba mtu, pale sio pa Yahya bwana, pale si pa Yahya kabisa kabisa. Yahya umpeleke chuoni huyu. Baba mtu akamuuliza, je, wewe ni kuhani? Sasa kuhani kivipi? Si mbona niambia maneno mazito? Naona moyo wangu unanienda mbio katika haya maneno unazungumza. Akasema, mimi nimekuzungumza, nakuambia kawaida. Huenda Allah ndio amfanya amenitamkisha. Baba mtu akakumbuka siku ya Ramadhani iliyopita ile. Tunaelewana? Akaona bora nimuondoshe kijana. Akamuondosha dukani akampeleka chuoni. Alifanya vitu si vya kawaida. Yahya amefariki ni yanga kuliko sie wote hapa. Sote tulioko hapa ni wakubwa kuliko yeye. Amefariki hana umri wetu. Lakini mzigo wa vitabu alivyoviandika mpo. Tupo kwenye Ramadhani jamani. Tusijiache hivi hivi. Wala tusitegeshe kwamba ndio tunategeshea nini daku. Tupange muda. Tupo katika fikra ya Islam. Tupange muda. Mumewe Bi Amina. Tupo pamoja. Allah mlete. Atashika njia ya wapi unajua? Ya Nungwi. Mumewe Bi Amina. Anafanya fikra dini na imani. Asije mmoja wetu kulala hivi hivi, aombe dua. Wanetu ndio mnawajua tena. Wakopia kopia mambo wanayoyaona wapi? Mitaani. Hebu kila mmoja wetu anuie kwamba mie Ramadhani hii fikra ni kwa mwanangu fulani. Kila baada ya swala, ya Rabbi mwanangu, mwanangu ya Rabbi.
Maana islaha kama haikuanzia nyumbani, nje itakuwa ngumu. Ni fursa hii hivyo. Fursa tumeipata. Lailatul Qadr inakuja, lazima tutafunga baada ya 20 hapa haji mtu. Tumeelewana? Haji mtu. Watu wadiriki nini?
Laila.
Tunaweza tukaidiriki tukiweko hapa, lakini ni bora tufanye tafaruhu jamani. Tafaruhu ya ibada na nini katika lile kumi ni muhimu sana sana sana. Tuombee mashehe wetu, tuje tujumuike nao. Kama tumewakosa mwanzo wa Ramadhani, tumeelewana, basi hivi tuje tuwaone wapi? Viwanjani pale. Wameshatoka huko kwenye adha ya kafiri da. Mashehe zetu tunawahitaji leo. Mashehe zetu tunawahitaji kuliko wanavyowahitaji watu wao. Durusi zipo wapi? Durusi zipo wapi tena baada ya mashehe kuchukuliwa? Sasa ndio utakuja kunieleza kwamba watu wake ndio wanamhitaji kuliko mie? Ili wewe nini yani? Huwezi kunikinaisha, labda unilazimishe. Fursa imekuja. Tuombe hidaya. Allah alete taufiki. Lakini mimi nina wasiwasi kwamba tuendako tunaenda tena Zanzibar ya 2000, Zanzibar ya 95. Kila mmoja alikuwa kazaliwa 95 hapa. Au hamuijui? Ndio tunakoelekea. Tuombe, ni fursa. Mola wetu tupe salama visiwani kwetu, tusirudi tunakotoka. Mnaona fursa inakuja, tujitahidi isitupite. Tujitahidi isitupite. Tumeandika nini hapo?
Hiki ni kipande cha elimu.
Ehe. Malizia yale aliyozungumza Bi Sulia. Uandike yale aliyozungumza, uandike kinyume chake kwamba fiki ni kipande tu cha elimu, wala tusije tukafikiria ni elimu yote, ni elimu yote. Kumbe sasa lazima tujitahidi pamoja na durusu za fiki tutazokwenda kufanya kuzisomesha, ziweko na elimu nyingine, isipokuwa si vizuri tukatanguliza nini fiki, kuitanguliza nini
Iko
kuitanguliza nini?
sisi bado kututanguliza aqida.
Tumeelewana jamani? Si
Tujitahidi pamoja na
kabla ya hapo.
kumbe sasa tujitahidi.
Kabla ya hapo ya kumbe sasa.
Hiki ni kipande tu cha elimu na wala sio elimu yote.
Kumbe sasa tujitahidi tunapofungua durusi tusomeshe fikihi na elimu nyingine zote, lakini sio vizuri pia kutanguliza fikihi, kuitanguliza nini? Akida. Na
Lakini sio zote.
kutanguliza fikihi nini? Akida. Yaani akida tuitangulize kabla ya nini?
Rafiki.
Ya fikihi. Akida tuitangulize kabla ya fikihi. Maana fikihi ni ya mukallafini.
Maana fiqh ni ya mukallafina, na elimu nyingine zilizobaki ni za watu wa tahasusi wenye kuspecialize, na nyingine elimu zilizobaki ni za watu wa tahasus, yani wenye kuspecialize, watu wa fani. Ama akida ni tofauti na elimu nyingine zote zilizobaki. Ama akida ni tofauti na elimu nyingine zote zilizobaki. Sababu yenyewe ni amma. Sababu yenyewe ni amma. Inamuhusu mukallaf na ghairi mukallaf. Inamuhusu mutakhasis, yani mtu wa fani. Inamuhusu mutakhasis, unafungua mabano, mtu wa fani. Inamuhusu mtu wa mutakhasis, unafungua mabano, mtu wa fani. Pia inamuhusu yule ambaye si mtu wa fani.
Inamhusu mtakhasis mabano mtu wa fani.
Mtu wa fani,
Mhm.
funga mabano.
Eh.
Na inamuhusu pia mtu aliyekuwa sio mtu wa fani. Na maulama wa ilmu al-akhlaq duniani kote, maulama wa ilmu al-akhlaq duniani kote, iwe upande wa Waislamu au waliokuwa sio Waislamu, wamefanya tafiti na wakakiri kwamba elimu ya itikadi ndiyo inayoathiri akhlaq. Elimu ya itikadi ndiyo inayoathiri akhlaq. Maana kutokana na itikadi aliyonayo mtu ndiyo humpelekea akafanya jambo. Full stop. Tayari umeweka full stop. Tuendelee. Ingawa jamii imeenda tofauti au kinyume na uhalisia ilivyokuwa inatakiwa.
Sia.
Ilivyokuwa inatakiwa. Hoja yao ni hadithi ambayo haikufahamika vilivyo. Hoja yao ni hadithi ambayo ilikuwa haikufahamika vilivyo,
Ni hadithi.
iliyokuwa haikufahamika vilivyo. Nani atatusaidia na hiyo hadithi inawasukuma watu kusomesha fiqh?
Balighu anni.
Na
Balighu anni.
hiyo ni ya tabligh inayosababisha wasomeshe fiqh. Huwa hawaegemei hiyo, ingawa hiyo nayo inaingia, bali huani walau aya, lakini ndio ukasema hii sio, ni baada fahmi aya, ina maana fiqh. Baada ya kujua hiyo fiqh ya hiyo aya ndio unaenda kufanya kuifikisha. Lakini kuna hadithi.
Inasema man arada Allahu bihi khairan yufaqihu fi din.
Shukuru. Rasuli anasema man yurid lahu bihi khairan yufakihu fi din. Man yurid lahu bihi khairan yufakihu fi din. Hadithi hii watu hawakuielewa, ingawa dhahiri ya hadithi inaonyesha kwamba yeyote ambaye amesoma fiqh, tumeelewana nini, amepata kheri kutoka kwa nani? Kwa Allah. Fiqh iliyokusudiwa hapa ni fiqh al-kubra. Kuna fiqh na fiqh al-kubra. Fiqh al-kubra ina maana akida. Tupo pamoja? Tupo pamoja. Kuna maulama wa akida hawahitaji nini akida, wanaita nini? Fiqh al-kubra. Tumeelewana? Tupo pamoja. Kilichokusudiwa hapa ni ile fiqh al-kubra na sio fiqh hii ya kawaida, fiqh al-muamalat na fiqh al-ibadat, bali fiqh al-i'tiqad. Tumeelewana? Fiqh al-i'tiqad. Na dalili kuu inayosababisha mimi na wewe na mwingine yeyote tuseme hivyo, simamisha dalili. Na dalili kuu inayosababisha mimi na wewe na mwingine yeyote tuseme hivyo ni nini? Ni dalili gani? Na
Hili nasema kwamba hakika imekuja katika kila umma jumbe ili walinganie tauhid. Mafhumu ya aya maana.
shukuru. Shukuru sana ma. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu taghut. Ndio dalili Allah anatueleza kwamba mitume wote, hakuna mtume ila kaambiwa nini? Kawaeleze kwamba nini? Wamwabudu Allah na wajiepushe na nani? Na visivyokuwa Allah. Wajengwe itikadi hiyo. Nini maana ya fikhi? Naomba mtu atusaidie maana ya fikhi ni nini?
Maarifatul ahkami allati tariduha al-ijtihad.
Aha, hiyo ni istilaha. Shukran mama. Nataka kilugha.
Fahamu.
Fahamu. Tumeelewana? Ndio wakaambiwa mitume, kawaambieni hawa na wafahamu. Tumeelewana kwamba nini? Mwenye kuabudiwa ni nani? Na sio kinyama. Tena mitume wote, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, fi kulli ummatin rasula. Nini? An'ibudullah wajtanibu taghut. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.